Ripoti ya awali ya shirika la afya duniani WHO imedai kuwa ugonjwa wa COVID-19 huenda ulianzia kwa mnyama na ulianza kusambaa miezi miwili kabla ya kubainika Disemba 2019. Ripoti hiyo iliyoandaliwa na timu ya kimataifa ya shirika hilo imebaini kuwa kusambaa kwa virusi hivyo kutoka kwenye maabara si sababu ya kuzuka kwake. WHO inatazamiwa kuitoa ripoti ya mwisho wa uchunguzi wake kuhusiana na chimbuko la virusi vya korona wiki hii. Hata hivyo, kwa mujibu wa ripoti ya awali ambayo mashirika ya habari likiwemo CNN yameipata, imeonyesha kutokuwepo ushahidi unaoonyesha kuwa kirusi hicho kimesambaa mapema zaidi ya mwishoni mwa mwaka 2019. Ripoti hiyo inatoa sababu nne zenye uwezekano wa kuwa chanzo cha kirusi hicho, ambapo moja ni kutoka kwa mnyama wa mwituni aliyekamatwa na kisha kufugwa shambani. Hata hivyo, uchunguzi huo haujabaini ni mnyama gani mwingine aliyeambukizwa na popo anayedaiwa kuwa chanzo halisi cha kirusi hicho na kukisambaza kwa binadamu. Sababu nyingine huenda ikawa ni kusambaa moja kwa moja toka kwa wanyama wanaofahamika kwa kubeba virusi vya korona kama vile popo na kakakuona. Chanzo kingine kinachotajwa ni kusambaa kwa virusi hivyo kutoka kwenye vyakula vilivyokuwa vimeganda, kitu ambacho ripoti hiyo inasema hakiwezekani. Ya nne ambayo ripoti hiyo haijaipa uzito zaidi ni kirusi hicho kusambaa kwa bahati mbaya kutoka kwenye maabara. Ripoti hiyo inapendekeza kufanyika uchunguzi zaidi wa sampuli za damu zilizochukuliwa na kuhifadhiwa kabla ya kuzuka kwa janga hilo mwezi Disemba, uchunguzi zaidi kwa wanyama toka kusini mashariki mwa Asia na pia utafiti wa kina kuhusiana na mikusanyiko ya watu iliyosaidia kusambaa kwa kirusi hicho.